Watakaonyakuliwa ni wale walioandikwa kwenye kitabu cha uzima. Watakaonyakuliwa ni wale waliomkiri Yesu, Yesu, Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Mtu wa mwanzo mgumu, kaka yangu, dada yangu, Yesu anarudi. Yesu anarudi. Ndugu zangu, Yesu anarudi. Naomba mnisikilize, Yesu anarudi. Na siku Yesu akirudi, naisubiria hiyo hamu, maana natamani kwenda kumwona baba yangu wa mbinguni. Jamani, haleluya, haleluya! Hebu nipunge mkono na ipunga mkono wako nikuone. Punga, punga mkono wako mpaka kwenye bodaboda kule, punga mikono yenu mpaka mle sokoni, punga mkono wako. Haleluya, haleluya! Hebu tumchapie Yesu makofi mengi na vigelegele. Siku yoyote Yesu anarudi. Siku yoyote Yesu anarudi. Ninaomba unisikilize, na dalili za kurudi kwa Yesu zote zimeshatimia, zote zimeshatimia. Dalili ya kwanza ya kurudi kwa Yesu ni vita na majanga ya ajabu kutokea duniani. Vita, dalili ya kwanza kurudi kwa Yesu, andika, unaandika, andika dalili za kurudi kwa Yesu. Ya kwanza ni vita na majanga ya ajabu kutokea duniani. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ile ya 24 na ule mstari wa 7, Biblia inasema, kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana ufalme, kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali, mahali mahali. Dalili ya kwanza kurudi kwa Yesu ni vita na matukio ya ajabu kutokea. Ninaomba unisikilize rafiki yangu. Leo tunasikiliza kwenye vyombo vya habari na mitandao ya kijamii, kuna vita vingi vinaendelea. Leo hii taifa moja linatoka kwenda kupigana na taifa jingine. Wale ambao mnasikiliza redio na television na mitandao ya kijamii, mnaona taifa la Urusi limetoka kwenda kupiga taifa lingine la Ukraine. Ukiona haya, ukiona taifa la kwenda kupiga taifa jingine, jua Mwokozi Yesu yuko mlangoni kuja, yuko mlangoni kuja. Jamani, haleluya!
Bless the